One hour. Mtu wa William Samoei Ruto damu. Ruto 10 bila break. Na maGen Z, poleni, mmebaki yatima. Baba yenu sasa yuko US, hata yeye anakula peke yake. Mbona iti maGen Z yake? Kuna kile alikuwa anataka asapewa US. Mjinga mwenye alikuwa anaenda maandamano amebaki Kenya. Kumbafu wewe. Gachagua alikuwa anataka yake, amepewa. Ninajua. Niko serikali sasa, inajua. Na kitu nimesema ni ukweli. Saa hii Gachagua ako US. Yesu yenyu ako US saa hii. Na hawezi rudi Kenya. Ataapishwa huko US. President wa US. Fanya maandamano US. Na kama ni mbaya, kama saa hii ukijaribu kwenda maandamano, ati wewe ni Gen Z, tap, unachukuliwa kwa ndege, chwap, mpaka US, penye Rigathi Gachagua ako. Saa hii Kenya kuna maandamano. Na mlikuja na moto, pu, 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 ati Gen Z, puru, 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 mkachoma vitu za watu, puru, puru, puru. Mlikuwa mnapimwa tu. Saa hii Kenya iko sawa na iko straight. Ukienda maandamano tunadili na wewe. Ruto anafanya kazi miaka 10. Na Gen Z wamekubali na wameweza kukuja one by one. Sasa kama unajua wewe ni Gen Z, tafadhali Gen Z, usichelewe kuingia kwa serikali. Kuja tu, tutakukaribisha. Sasa hii tuko kwa serikali. Juu usidanganywe ati wewe unaenda maandamano, hakuna, kuna wakubwa wenyu wako wanalipwa. Wewe kazi yako ni kuenda maandamano. Mulienda maandamano, kuna watu wako kwa CS. Sasa hii pia mulienda. Mimi nikasalimia William Samoei Ruto. Tena mfanye ingine tena bado. Sasa mimi kwa maandamano ya Gen Z, nani amefaulu? OMOSH One Hour. Sio wewe umeenda maandamano. Ni mimi nilikuwa kwa nyumba. Nimesalimia Ruto. Na nimesalimia Ruto. Hata wabunge wengi hajamsalimia. Nimesalimia na mkono yangu hivi. Mtoto wa nobody. Na bado unasema tu Ruto hafanyi. Na Ruto usiniwache bure pia wewe. Mtoto wa nobody. So, sisi sasa tuko kwa serikali ya muungano ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Mbadi yako na pesa. Wandayi stima. Ni nini tunataka tena? Kuna Ruto ni three term, sio two, three.
Umeongeza kamoja.
One kama Sosa. Juu anafanya kazi, Ruto anafanya kazi mzuri kuliko president wote ashaikuwa president hii Kenya. Anajenga nyumba. William Samoei Ruto, mahali popote umepata nafasi, jenga.
Jenga.
Affordable. William Samoei Ruto, mahali popote tu penye umeona nafasi tu, jenga affordable. Nyumba zirudi chini.
Chini.
Itarudi mpaka one, nyumba itarudi chini. Kitambo Ruto afanye mpaka 2032. I swear before God. Nyumba itarudi chini mpaka 1%. I swear.
One?
1%. Ruto jenga nyumba. Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga inafanya. Gen Z tusachukua. Hakuna Gen Z, hakuna maandamano sasa Kenya kuna. Kila kitu iko straight. Nani amefaulu? Wewe umelose. Umefanya maandamano, umefanya maandamano, umefanya maandamano. Sasa hivi tena unaambiwa ende maandamano. Gachagua hakuwa anaendanga. Alikuwa kwake. Mnyoro atoki kwa nyumba. Mjinga anaambia ati, "Wewe ni Gen Z?" Kutane town. Hata hana fare. Tuku, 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 tuku. Ukimuuliza, "Kwa nini unaenda maandamano?" Ati Ruto one term. Wewe pia wewe umekosa ya kukula. Unaenda town na akili yako ati Ruto one term.
Kama Ruto ndiye alitoa Gachagua akaenda Wamunyoro, sembuse wewe. Na sasa amesema ametoa order, ukienda maandamano tingli. Sasa hii ukienda maandamano ting kidogo unapigwa tu kidogo tu. Ukienda hospitali, ukiwa hospitali hapo tu hatutajali umepigwa, hapana, pingo kesho yake kotini, jela. Mumechoma nchi ya kutosha, majenzi mumetumika ya kutosha, na saa hii hakuna maandamano. Na kama unajua ulifanya kitu mbaya, ulikuwa kimbele mbele, utabeba msalaba yako wewe peke yako, wale vimbele mbele zote. Ati mimi ni Gen Z mkubwa, uko mbele, I swear before God, utashikwa na uwekwe ndani, na ndio mtu ajue huko ndani. Sasa hii kuna watoto wengi wako ndani, familia yao wajui. Wewe unatoka tu unaenda maandamano ati Ruto one time. Anaenda wapi yule mseme Ruto? Kama Kibaki tulienda maandamano usiku na mchana, tukakesa hapo na Ruto hakuenda. Nani Kibaki hakuenda. Ya Uhuru tukafanya maandamano tukaongea zote mpaka tukaenda tukapisha Raila Amolo Odinga nini Uhuru Park. Raila akakuwa people's president. Mpaka leo Raila Amolo Odinga ni people's president. Sasa tuko na president mbili, tuko na William Samoei Ruto president na tuko na Raila Amolo Odinga people's president. Watafanya kazi. Umekula hujakula miaka 10, uko na kazi hauna miaka 10, umelala njaa, watoto wako hawajaenda shuleni miaka 10, venye mlikuwa mnateseka zile miaka zingine hivyo tu mpaka Ruto amalize zake 10. Ndio akili yetu tuangalie mtu. Lakini sasa hivi msituambie ati sasa ukabila ni Mr. Speaker, ukabila sio mbaya. Ukabila ni mzuri, ukabila sio mbaya, hapana. Ukabila ni mzuri. Ukabila sio mbaya, hapana. Hata ukipenda unichukie, ukabila ni mzuri. Wakati yenyu ukabila ilikuwa ni mzuri sana. Hata ile na Odinga ameingia kwa serikali, hata ukabila hata ni mbaya, hapana. Bado ukabila ni mzuri tu mpaka hii miaka 10 ya Ruto iishe. After 2032 ndio ukabila itakuwa ni mbaya. Sasa hii ukabila ni mzuri, msitupime na muda, Mr. Speaker, seconds moja na muda kuambia muda zikupime akili. Hatuchumi ni mbaya, hapana. Yesu Kristo President William Samoei Ruto, Bishop William Samoei Ruto mwenye alishinda, alipigiwa kura, hakuiba. Daktari William Samoei Ruto
Ongeza engineer.
Na ni engineer.
Na ni mkulima.
Bishop anajua, Ruto anajua kila kitu,
Na si Kanyari.
Hataenda one term. Sasa hivi mambo ya one term hakuna Kenya. Miaka 10.
One time iko America.
10, 10, 10. Venye Uhuru alienda 10, Kibaki 10, Ruto pia 10. Juu sahii bado kuna bao ingine iko mbele. Ikifika 2032 ndio ukabila itaisha, ndio tutakuwa draw Mount Kenya 44, 34, Rift Valley 34, 32. Watu wote kujeni kwa meza siku hiyo, ukabila itaisha. So kwa saa hii poleni, ukabila iishi mpaka 2032 ndio ukabila itaisha, ndio Mount Kenya watamaliza yao 34, Rift Valley 34, kila mtu president wameenda, sisi hatujaenda hata moja. Ndio tumekubali kabila zingine, hata pia hao wamalize yao 10, hata hao watuondokee, na bora tu wasirudi kwa meza, wasirudi kwa table 2032. Hata William Samoei Ruto sahii ni Ruto mpaka wache sahii ni sio one term.
Sio two term, ni three term. Juu 2027 utangoja hadi tuende election, utangoja hadi Yesu rudi, hatuendi bado. So election ya Kenya tutaenda masaa yenye sisi ndio tunataka, sio nyinyi. Hapana. Kama ni dikteta, kila mtu ni dikteta. So hakuna 2027, ni masaa yenye tunataka. Tukisema William Samoei tunaenda election 2028 ni hivyo, 2030 ni hivyo, 2027 wewe ulisikia wapi? Ruto hajamaliza kazi yake.
Bado.
Ndeni huko. Sio ati kwa wengine ni mzuri, kwenye ni mbaya. Endeni huko. Ruto miaka 10. So chukue.